Karibu tena mtazamaji, tupo hewani tukiwa tunaangazia safari ya uandishi. Ndugu Ombetu, nilikata kalima, naomba tuendelee.
Naam, tulikuwa tukizungumzia namna ya kumwandaa mwandishi.
Naam.
Naam. Kumwandaa mwandishi hakumaanishi kwamba utaenda kumwambia kwamba sasa nataka uwe mwandishi.
Naam.
Sasa anza kupanga nguo, safari ianze.
Naam.
La, atakuwa akikuangalia, atakuwa akisoma, atakuwa akifanya mambo mengi tu ili awe mwandishi bora.
Naam. Naam. Naam.
Na wakati mwingine wanafunzi, hasa wale ambao wanaenda kufanya mtihani mwaka huu, mwanafunzi ambaye anaweza kuwa mwandishi utamuona. Umejua katika kijamii kuku kifaranga kama anakuwa, utajua tu huyu ni jogoo, huyu si jogoo.
Naam. Naam.
Sasa mwanafunzi mzuri ambaye anaweza kuwa mwandishi mzuri utamuona jinsi anavyokuwa akiandika insha yake. Sasa zile insha utaweza kutambua kwamba mwanafunzi huyu atakuwa mwandishi mzuri. Hata mwaka juzi nilikuwa na mwanafunzi ambaye aliandika kitabu cha kurasa 10.
Naam.
Naam, kurasa 10, kitabu kidogo tu. Nilipoangalia kitabu kile nikamwambia, wewe unaweza kuandika kitabu kizuri.
Naam.
Akaniambia, mwalimu, naomba uniombee siku moja niwe mwandishi. Japo wewe si mwandishi. Nikamwambia nimekufunza uwe mwandishi.
Naam.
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 Kwa hiyo maandalizi ya kuandika ni mengi. Tunaweza andika mahali popote tu pia. Si lazima uwe katika darasa ama uwe katika nyumba ndio uanze kuandika. Jinsi Nyambeka alivyosema kwamba hata ukiwa safarini unaweza ona kisa kingine tu na uanze kuandika pale. Naam.
Naam. Bwana Anduvate, wewe ulijiandaa vipi ndipo ukafika hapo ulipofika kuandika zaidi ya hivi vitabu 8?
Kila tumekuwa katika washa fulani ya waandishi wa kimataifa, na mimi nilikuwa naona kwamba labda mwanzo wangu ulikuwa duni, lakini nilipowasikiliza hata wale wa kutoka Marekani walizungumzia kwamba maisha, mazingira unamoishi na wewe mwenyewe yanakufanya unakuwa mwandishi. Nafikiri katika darasa la 4 nilipenda kusoma sana. Nisingeona kitabu cha hadithi nikakiacha, ningetamani kukisoma hata nyumbani, kusoma kwa sauti tu. Unasoma kitabu chochote ulichonacho kwa sauti ukiwa peke yako, hata wengine wakiwepo unasoma tu. Kwa hivyo kuanzia pale darasa la 4 tukamfuata mwalimu wa Kiingereza sana atupe vitabu vya maktabani. Na kweli alipotupa mimi akawa ananichagulia vilivyokuwa kiwango cha juu kuliko wenzangu. Wakati huo sikujua ni kwa nini anafanya hivyo. Kuna wakati hata akaniteulia kitabu mimi nikachoka nacho, lakini akawa ananiambia lazima usome, nimekuchagulia hiki usome. Kwa hivyo nikaona na wakati ninapiga darubini nyuma naona kwamba nafikiri hapo ndipo mbegu ya uandishi ilikuwa inaanza kujikuza. Na nakumbuka darasa la 6, kwa sababu tunawafaa wanafunzi ambao wanatutazama pia. Nakumbuka wakati huo tulikuwa hatufanyi Kiswahili, Kiswahili hakikuwa kinatahiniwa shule za msingi, lakini katika insha ya Kiingereza nakumbuka nikihamia shule nyingine, tulitoka mashambani tukahamia mjini, na mwalimu akatuambia tuandike insha composition.
Naam.
Na hiyo composition niliyoiandika iliniletea kukejeliwa sana darasani.
Naam.
Mwalimu alirudi akasoma hiyo composition, anauliza huyu mwanafunzi ametoka wapi huyu? Hii lugha gani anayoiandika? Angalia, muangalie. Mimi nimeketi pale ninajihisi, na ni shule ngeni.
Naam.
Ninahisi sasa nimekosa nini?
Naam.
Lakini ile kejeli haikunivunja moyo. Nilijiambia, jamani, nimetoka katika ile shule nyingine, mwalimu amenitambua, nimekuwa nikisoma huu uandishi, nitajitahidi.
Naam.
Na haikuchukua muda, baada ya mwezi mmoja composition yangu ndio ilikuwa inasomwa sasa wengine waige. Kwa hivyo kutoka pale shule ya sekondari sasa Kiswahili kikawa kinaanza kuingia na ule mtindo wa kusoma ukawa unaendelea.
Naam.
Wewe unasoma vitabu 5 wakati wenzako wamesoma kitabu kimoja.
Naam.
Katika insha nakumbuka haikuwa jambo rahisi kupoteza zaidi ya alama 2 katika uandishi wa insha. Kwa hivyo katika kule kujiboresha, kusoma na kutamani, jinsi ndugu Ombetu amesema, mwalimu wangu hayati mwenda zake Ephraim Ngaira hakuwa mwandishi, lakini alivyokuwa akikisema Kiswahili, nafikiri alikuwa amesomea Kiswahili chuo kikuu Dar es Salaam, hatukumsikia akisema Kiingereza hata wakati mmoja.
Naam.
Kwa hivyo kule kusema Kiswahili na kutuhusisha katika mazungumzo ya dharura, kwamba simama zungumzia jambo fulani, katika mijadala ya darasani Ikawa inaongezea ule uandishi.
Naam.
Na nafikiri nikiangalia sasa, kumbe hapo ndipo nilikuwa ninakuzwa.
Naam.
Nikiongezea jambo jingine, maisha unayoishi pia yanakufanya kuwa mwandishi.
Naam.
Na ndipo nikimuunga ndugu Ombetu mkono, tunaambia watoto wetu kwamba ukiwa nyumbani usijihusishe ama sikiliza zaidi zaidi yale mambo yanayozungumzwa nyumbani, na hata jamaa wako na jamii kwa jumla, ni visa gani wanavyovizungumzia, ni matatizo yapi walionayo. Mambo kama hayo yanaanza kukupa mtazamo fulani kuhusu maswala ya kijamii, hata kama ni uhifadhi wa mazingira, kama ni matumizi ya dawa za kulevya, ikiwa ni mambo kuhusu sherehe mbalimbali, ikiwa ni harusi, ikiwa ni za kidini. Unaona mambo kama hayo yanamjenga mwandishi, na nafikiri haya yote nishayapitia. Na ukitaka kuwa mwandishi unakuwa na jicho tofauti na wengine. Mimi nikiketi miongoni mwa watu, wakati mwingine mimi si mzungumzaji sana, labda ni wakati kama huu utasikia sauti sauti sana, lakini mara nyingi nikiwa katika kundi la watu michango yangu itakuwa michache, lakini kusikia ninakokusikia, nikisikia ukichangia, ninaona ndani ya maneno yako. Wewe hata utazungumza tu usahau, mimi nitakukumbusha ama nitachukua ile hoja uliyokuwa ukiwasilisha niangalie kwa undani, na nikiizua watu watasema kweli, wewe mtazamo wako ni tofauti kidogo. Kwa hivyo mwandishi mzuri ni kumakinika katika mazingira yake, kusikiliza na jicho la ndani. Kwa mfano tuko sasa katika studio hii, mimi nikitoka hapa naweza tunga kisa kuhusu studio hii, waliokuwa hapa, waliokuwa wakizungumza, wale nimekutana nao kwa mara ya kwanza, tumekuwa na ndugu Ombetu yuko hapa na Nyambeka, nitatunga kisa na kitakuwa kizuri. Kwa hivyo ni kutazama ndani, ondoka, ni kama unajitenga na jamii, unatazama jamii inavyofanya mambo yake, na ukifanya hivyo ndipo unakuwa mwandishi. Usishiriki sana, simama kando, jicho lako liwe ni tofauti, ni kama unamulika gizani. Ukifanya hivyo unakuwa mwandishi.
Naam.
Naam.
Ndugu Tom Nyambeka, je, ni kipi ambacho kilikusukuma ukaandika Manati ya Kiswahili, ukaandika Haroda Ajizi? Ni kipi ambacho kilikusukuma tunapoangazia msukumo ama dhamira mwandishi?
Ninashukuru tena.
Naam.
Ni kwamba safari ya uandishi huwa tofauti tofauti kwa waandishi mbalimbali.
Naam. Naam.
Mimi ninaweza kukumbuka kwamba nikiwa katika shule za upili nilikuwa mwandishi mzuri wa insha za Kiswahili.
Naam.
Na mara nyingi mwalimu wangu alipokuwa akiingia darasani alikuwa akinisifia.
Naam.
Kwa hivyo kutoka hapo sikujua kwamba kutokana na ule uandishi ama zile sifa ambazo nilikuwa nikipata darasani, siku moja nitakuja kuwa mwandishi.
Naam.
Lakini sasa hivi ninapoandika ndipo ninajaribu kuangalia nyuma nikaona kwa hakika kule kufurahia kuandika katika shule za upili, shule za msingi kunaweka msingi thabiti wa mtu kuweza kuwa mwandishi katika maisha ya usoni.
Naam.
Zaidi ya hapo ninaweza kuangalia tu katika misingi ya uchapishaji katika taifa letu la Kenya. Na nadhani kwamba ushauri huu utawafaa wale ambao wanapania kuwa waandishi.
Naam.
Kwamba kuna utaratibu katika taifa la Kenya, licha ya kwamba ile misingi inategemea sana, inaamua mtu anaenda kufanya kazi gani katika tungo zake.
Naam.
Lakini ninaweza kusema kwamba mashirika pia yana utaratibu wake. Mimi nikiongeza ni kwamba kuna wahariri ambao walinipatia moyo nilipokuwa nikiandika katika tuseme kwenye mitandao.
Naam.
Nilipokuwa nikiandika wakasoma, wananipigia simu, wananiambia kwamba una kipaji cha kuweza kuwa mwandishi. Mpaka siku moja nilipopata mwenzangu ambaye ni mhariri katika shirika la East Africa Education Publishers, Bwana Job Mukaya, akaniambia kwamba katika shirika letu hatuna nafasi ya kuchapisha, lakini naweza kukuunganisha ukaandika na shirika jingine ambalo ni changa.
Naam.
Na huu ndio ushauri kwa waandishi kwamba katika kuandika huwezi ukakwea vidato mara moja ukawa kule kwenye kilele.
Naam.
Ukipata shirika ambalo linaanza unawapatia mswada wako. Aliponiambia hivyo, namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kitabu cha Manati ya Kiswahili cha marudio kilikuwa kurasa 800 na nilikiandika kwa muda wa wiki mbili tu.
Naam.
Kurasa 800. Niliketi nikakichapa kwenye tarakilishi yangu. Nilipokipeleka kwenye shirika wakakipenda zaidi. Wakasema kwamba kitabu hiki Kinaafiki, kinalenga silabasi, kwa hivyo wakakichapisha kwenye shirika la Nsemia Publishers.
Naam.
Baada ya kuchapisha kitabu hicho cha kwanza, nadhani hapo ndipo sasa mwangaza ulipo niangazia, nikapata mtanzuko mpya, nikaanza kutafutwa na mashirika. Yale mashirika ambayo yaliweza kuona kitabu hicho kiliwapendeza, wakaanza kunitafuta.
Naam.
Kwa hivyo katika mchakato mzima wa maandalizi naweza kusema kwamba mtu unapotunga kitabu cha kwanza, haijalishi utatunga katika shirika gani, haijalishi utajichapishia, kwa sababu Bwana Anduvate utakubaliana nami kwamba kuna waandishi ambao kwa hakika wameanzia kujichapishia wenyewe.
Naam.
Baada ya kujichapishia wakaanza kuuza kitabu hicho, baadaye kikafika kwenye mashirika, mashirika yakakikubali. Na zaidi ya hapo, maandalizi yanamhitaji mwandishi ambaye ni mnyenyekevu.
Naam.
Kuna waandishi wazuri, lakini unapata kwamba wanatumia vifua wanapoenda kwenye mashirika. Anaandika kazi, anaichanganua mwenyewe, anajisifia mwenyewe.
Naam.
Wale wasomaji wengine wakijaribu kupitia kazi hiyo na kumwambia kwamba hapa unastahili kurekebisha, na wakataza, anawaambia bwana, nani kama mimi ulimwenguni? Mimi ndimi peke yangu ambaye naweza kuandika kazi hii. Akijaribu kuambiwa hivyo. Kwa hivyo hawa ni waandishi ambao kwa hakika wanaogelea kwa mapigo makubwa makubwa, hata kabla hawajazoea, wakazama, vipaji vikaisha.
Naam.
Kwa hivyo tuwe na subra, tuwe wastahimilifu, tuwe na stahamala katika kuandika. Na kazi zetu, wala ambao wanapania kuwa waandishi, zitajulikana tu unapoandika. Hata unapotunga kwenye Facebook, katika taifa la Kenya watu wanaitumia vibaya.
Naam.
Lakini ukiangalia kwa mfano, ikimtaja kijana ambaye anaitwa Frank Masai kutoka Tanzania, yuatunga visa kila siku, anatunga zaidi ya kurasa 10 kila siku, amejitolea. Na ni jana tu tulipokuwa tukiwasiliana naye kwenye mitandao ya kijamii, akaniambia kwamba bwana, natafuta shirika ambalo naweza kuchapisha kazi zangu.
Naam.
Na ukiangalia kazi ambazo anatunga kila siku unashangaa, huyu mwandishi hajapata shirika lolote la kuchapisha.
Naam.
Kwa hivyo katika nafasi hii, Wakenya wenzangu, watoto ambao wanasoma katika shule za misingi, shule za upili, ambao wana vipaji, uandishi pamoja na maandalizi unahitaji subra. Baada ya subra, uwe na kipaji cha kuweza kuwa mbunifu, uwe na jicho la ndani, jicho ambalo litakutofautisha na waandishi wengine.
Sasa walimu, wacha tupige tama la maji, tukirudi tutakuwa tunazama zaidi. Mpenzi mtazamaji, kipindi hewani ni Mawimbi ya Lugha na hiyo unaitazama ni KUTV, tukiwa tunaangazia safari ya uandishi. Kwa sasa tunakuacha na kitengo cha maswali 10. Endelea kutazama KUTV. Na mtazamaji, umewadia tena wakati mwingine wa kuweka kwenye mizani wanafunzi wa shule ya upili ya Kayole Twilight, wanafunzi wa Mwalimu Athumani, wanavyosema wanafunzi wa Bijenerali Mugambi. Nikianza nawe, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Unaitwa nani? Shule ipi? Kidato kipi?
Kwa majina naitwa Abigail Ndanu kutoka shule ya upili ya Twilight kidato cha tatu.
Naam, mpishe mwenzako. Asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Unaitwa nani? Shule ipi? Kidato kipi?
Majina naitwa George Mugeni.
Naam.
Kidato cha tatu, shule ya upili ya Twilight.
George Mgeni.
Ndio.
Kwa hivyo ni mgeni hapa shuleni ama?
Mimi ni mgeni.
Sawa, tuendelee. Swali la kwanza, taja vitabu 6 vya hadithi ambavyo umevisoma.
Kidagaa Kimemwozea.
Naam.
Kwa Mwanangu.
Naam.
Mayai Waziri wa Maradhi.
Naam.
Siku Njema. Kigogo. Tumbo Lisiloshiba.
Hivyo vimetosha baba. Swali la pili, taja waandishi 6 wa vitabu vya Kiswahili ambavyo umevisoma.
Ken Walibora.
Naam.
Pauline Kea.
Naam. Naweza kumsaidia anawaza. Naam.
Wala bin Wala.
Naam. Kaandika vitabu vipi?
Kiswahili Mufti.
Naam.
Na Wafula wa Wafula.
Naam.
Kilele cha Kiswahili pia.
Naam.
Ken Walibora. Siku Njema.
Taja eneo bunge analotoka Rais Uhuru Kenyatta.
Gatundu.
Naitwa Gatundu gani? Gatundu South, Gatundu Kusini, sawa. Amrushie kibomba. Waziri mkuu wa kwanza wa Kenya anaitwa nani?
Kwa Mzee Jomo Kenyatta.
Kanusha sentensi hii, mbona umekuja naye?
Mbona hujaja naye?
Sawa. Kanusha sentensi hii kwa njia mbili. Ikiwa utakuja nibebee mkoba wangu.
Ikiwa hutakuja usinibebee mkoba wangu.
Naam.
Ikiwa hutakuja uache mkoba wangu.
Sawa.
Eleza maana mbili zinazojitokeza katika sentensi ifuatayo. Alipitia kwao akienda Sudani.
Maana ya kwanza ni alipitia nyumbani kwao alikozaliwa alipokuwa anaenda Sudan.
Naam. Sawa. Maana nyingine?
Alipitia nyumbani kwao kwa mtu mwingine alipokuwa akienda Sudan.
Naam. Una maelezo tofauti naye?
Alipitia kwao mahali penyewe alipozaliwa.
Naam.
Alipitia kwa mtu mwingine akienda Sudan.
Naam. Eleza maana mbili zinazojitokeza katika sentensi ifuatayo. Alikuja kwangu Jumamosi.
Maana ya kwanza ni kwamba alikuja kwangu siku ya Jumamosi.
Naam. Naam.
Maana ya
Anaomba umsaidie.
Alikuja kwangu mimi binafsi, pengine nimpatie msaada.
Naam.
Alafu maana ya pili, alikuja kwangu kwenyewe, bali hakuenda kwa mtu mwingine.
Naam. Shukran sana. Waziri wa ugatuzi nchini Kenya anaitwa nani? Msaidie.
Sina ufahamu.
Naitwa Mwangi Kiunjuri. Sawa.
Ndio.
Taja na ueleze kwa kifupi mambo yanayotahiniwa katika karatasi ya pili KCSE.
Kuna muhtasari, kuna matumizi ya lugha.
Naam. Msaidie tunapomalizia.
ufahamu isimu jamii.
Naam. Naam. Mwalimu atawasaidia mengi zaidi kujua yanayoletwa kwenye karatasi ya pili. Nashukuru kwamba mmepiga jeki awamu hii ya maswali 10 kwenye KUTV Mawimbi ya Lugha. Nawatakia kila laheri. Ni mwaka mmoja umesalia, mtakuwa mnafanya KCSE. Kila laheri wanafunzi. Mpenzi mtazamaji, tumefika kwenye kiziba mkonga cha awamu ya maswali 10. Endelea kutazama KUTV.